Katika maono, alafu namna fulani yani umewapasi over hapo hawajakuona. Nani imesha kumtokea? Lazima imewatokea nyinyi. Yaani shida yenu, mkiota ndoto mna delete, mkiona maono mna delete. Hizo simu za Wachina hizo mta delete na mambo ya maana. Kuna vitu sio vya kudelete. Kuna maono, mimi na hakika kabisa hapa mmeshakutana nayo maono, kwa sababu Mungu ndivyo anavyotenda. Kuna namna tu unakuta umepass over. Adui alikuwa amekuzingira na mtazamo mwingine amekuweka kati kabisa. Hapa hamna mtu kutoka. Lelelelelele unachokiongea. Lakini utashangaa njia pasipo na njia chwa. Sasa wewe usiyekuwa na damu ya Yesu, wakufumanie sasa hivi wakuzingire, kibondo utakachokipata. Ukitoka hapo asubuhi uko home. Tuko pamoja. Ipo nguvu ya Passover kwenye damu ya Yesu. Huyu mwanakondoo wa Mungu ana damu ambayo ina nguvu ya Passover, kwamba kuna mambo mabaya wewe yasikupite, yasikukute, yasikupite. Na mambo haya ni mambo magumu. Ndio maana liliwekwa pigo la mwisho la 10, kwa sababu manzi yale Farao hayakumtisha. Sijui maji ya Naili yamekuwa damu, wala havikumshtua. Sijui nzige wametawanyika nchi nzima, wala hakutikisika. Lakini Mungu akasema hili pigo la 10 linaenda kutingisha mazaliwa ya kwanza ya Misri mpaka kwenye nyumba ya Farao, mzaliwa wa kwanza ataanguka, ataondoka. Ndiyo nyie wana wa Israeli mtaanza safari. Haleluya. Maana yake nini? Walikuwako manabii wakina Elia, wakina Isaya, wakina Yeremia. Walikuweko watu wakubwa siku za zamani wakitabiri, wakionyesha mambo fulani fulani, lakini bado ukombozi ulikuwa haujafika mpaka mwanakondoo Yesu Kristo anayekuja kufa msalabani akija kufa, hapo ndipo mtaanza maisha ya uhuru, maana itapatikana damu ya nyinyi kuwa pasi. Bwana Yesu asifiwe. Are you sure you have that blood of Jesus that gives you the privilege of Passover? Do you have it? Unaiamini damu ya Yesu kwa kiwango hicho kwamba japo kama mabaya yatakuja lakini yatanipita kwa sababu mimi ni yule ambaye nimefunikwa kwa damu ya nani? Ya mwana kondoo. Do you have that faith?